Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sijapenda, sijafurahishwa kwa kile ambacho kinaendelea mtandaoni, kuonyesha kwamba watu wanapokuwa wapo serious na jambo, lakini nyuma pia kuna watu wapo na masiara ya kuweza kuwakatisha watu tamaa. Ukizingatia kuna baadhi ya watu ambao wameonekana wapo karantini, wanasubiri kwa kupata majibu ya matibabu yao kwamba wapo kwenye waathirika au hawapo, lakini kuna baadhi ya watu wameichukulia tofauti. Kutokana na nini? Kutokana na wao kuwaona wakibeng wakifurahi mle ndani, na wanachokifanya ni kwamba ni kuonyesha sisi kwamba wao sio waliokata tamaa. Ugonjwa huu wa corona upo serious na unawaua watu, ukizingatia, ukitazama nchi zetu, nchi za nje kule ndo umeweka kabisa misiba, kila sehemu kuna msiba wa corona. So kwetu sisi tumshukuru Mungu, naamini tuendelee tunamuomba, kwa sababu swala la sisi kuepukana na huu ugonjwa ni kwamba lazima tumuombe Mungu aweze kutuepusha na hili janga, isipokuwa sisi tumeichukulia kama ni sehemu pekee ya kufanya comedy, sehemu pekee ya kufanya masiara, lakini tuelewe kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amesimama na kusema kwamba tuwe makini na hili gonjwa, kwa sababu gonjwa litatusababisha sisi. Ukiona mimi nimeathirika, jua kwamba wewe haupo salama. Ya nini sasa iwe kwamba ni mzaa au ni utani? Mimi sijapenda na sijafurahishwa, lakini niwaambie tu Watanzania kwamba kinachoendelea mtandaoni duniani kipo serious. Tusipokuwa serious tutaangamia na itakuwa ni kilio kwa Watanzania na dunia nzima. Mimi niseme tu nitoe shukrani, ila niendelee kuambia wale ambao bado wanachukulia kwamba ni mzaa au ni masiara na kuwaona wenzao labda wapo wamejifungia kule na kuweza kuonyesha kwamba kuumwa corona sio ndio mwisho wa maisha. Kuumwa corona ni moja ya maradhi ambayo yalikuwepo na mpaka sasa tuna maradhi mengi tu, ila tuchukulie kwamba hii kitu ipo serious na sio masiara kama watu wanavyochukulia. Ni hayo tu, asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.